Rais Uhuru Kenyatta kwa siku ya pili hii leo ameendelea kumpigia debe muwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
Kiongozi wa taifa aliyekuwa kwenye kaunti ya Laikipia alisema Odinga anatosha kuongoza taifa hili na kuendeleza miradi ya maendeleo ambayo tayari imeanzishwa.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kwenye kaunti ya Laikipia ambako alizindua awamu ya pili ya ujenzi wa barabara ya Rumuruti kuelekea Maralal. Ujenzi wa barabara hiyo unakisiwa kugharimu shilingi bilioni 70. Ilikuwa ni hapa ambapo rais aliwarai wakazi wa Laikipia kumchagua Raila Odinga wakati wa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti.
Nataka niwachie hata hii kiti niko naye, niwachie huyu mzee anaitwa Raila, na yeye pia asukume aendelee naye, eh? Tunaelewana? Kwa sababu yeye sio mkabila, yeye ameonyesha ya kwamba ana haja na amani, yeye anaonyesha ako na haja ya kuunganisha Wakenya.
Kiongozi wa taifa akimtaja Odinga kuwa kiongozi ambaye amejidhihirisha kuwa mpenda amani na ambaye yuko tayari kuunganisha taifa hili. Rais Kenyatta alisema iwapo atachaguliwa, Odinga atakamilisha miradi ya maendeleo ambayo tayari imeanzishwa.
Mnataka sasa kazi ile ambayo imeanzwa na ambayo tumesukuma tumefikisha pahali ambapo tumeweza, mnataka irudi nyuma ama mnataka isonge mbele? Na mimi sasa nataka kuunga mkono wale watu kama hawa nimewatajia hapa ambao wataweza kuendeleza hii kazi. Si ni kweli?
Kadhalika, Rais Kenyatta aliahidi kuwapa hati za umiliki wa ardhi wakazi wa eneo hilo na akawahimiza kutogawanya na kuuza ardhi zao.
Tusikuje hapa tusikie ya kwamba kuna wazee wameenda wamesema wamekutwa na watu wengine hapo, ameuza shamba kwa mwingine, alafu mwishowe wewe unakaa ukiwa maskini.
Nancy Okware, Darubini.